Huyu dada anaitwa Debora, alikuwepo na rafiki yake anaitwa Jada. Hii ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Debora, kwa hiyo walikaa sehemu fulani ili kusherehekea birthday ya Debora. Walikuwa kwenye mgahawa fulani wa kifahari, mahali penye taa za kupendeza, muziki wa taratibu na harufu ya chakula cha kishua sana. Kwa muda mfupi walifurahia chakula chao kwa kicheko bila wasiwasi wowote, lakini ghafla amani yao ikavunjika. Mhudumu alileta bili ambayo wanashindwa kuilipa. Alileta bili ambayo ni ya naira 26,875 ambayo ni sawasawa na shilingi 43,000 ya Kitanzania. Na wadada hawa kwa wakati huo walikuwa hawana hiyo hela, walibaki wameduaa. Ile ofa ya punguzo ambayo walikuwa wameitegemea muda wake ulikuwa ushaisha. Mhudumu ilibidi ashikilie vitu vyao, yani aliwapola kila kitu, mapochi yao pamoja na simu zao. Walibaki wanatoa macho tu pale nje. Wakati machozi yanakaribia kutoka na hofu ikiwazidia, alitokea jamaa mmoja ambaye ni meneja. Alikuja na tajiri mmoja, huyu jamaa anaitwa Ibrahim. Meneja akamwambia kwamba nyie wanawake mna bahati sana, huyu jamaa mnayemuona hapa ndiye ambaye kawalipia bili zenu. Ukarimu huu mdogo lakini wa thamani unakuwa mwanzo wa uhusiano usiotarajiwa. Debora alimshukuru Ibrahim kwa unyenyekevu mkubwa sana, lakini ndani ya moyo wake alikuwa akijiuliza, kwa nini mtu asiyejua jina langu ajitolee kunisaidia hivi? Ibrahim naye akabaki kuvutiwa na unyenyekevu alionao Debora. Siku zikapita na hatimaye Debora akagundua kitu cha kushangaza. Ibrahim ndiye bosi mpya katika ofisi anayofanya kazi. Dunia zao mbili sasa haziwezi kuepukika tena kukutana. Ibrahim akamwajiri Debora kama msaidizi wake binafsi, lakini Debora hachukui uamuzi huo haraka. Akasema wazi kwamba lazima nimwombe Mungu kwanza. Yaani huyu dada alikuwa ni ule mdada wa maombi kweli kweli yani. Kadri wanavyofanya kazi pamoja, wakajenga urafiki wa karibu. Wanakula chakula cha mchana pamoja, wanabadilishana hadithi kuhusu maisha yao, na mara nyingi Debora anashiriki nyimbo za kusifu Mungu ambazo humjaza furaha sana. Ibrahimu anamwangalia Debora kwa mshangao. Kila mara Debora akianza kuimba, anahisi kuna nguvu ya tofauti inamzunguka, nguvu isiyoelezeka. Wawili hawa tayari bwana washaanza kupendana, lakini changamoto ni dini tu. Jamani Muislamu na huyu dada ni Mkristo. Debora naye anakuwa na hisia za amani kila akiwa karibu na Ibrahim, lakini moyo wake unapata maumivu makubwa kila akijiuliza swali moja: je, kweli nitaweza kumpenda mtu ambaye hajasimama kwenye misingi ya imani yangu? Jada rafiki yake wa karibu anamkumbusha kuwa maneno ya Biblia kuhusu kutokuwa sawa kiimani. Debora anabaki anahangaika, moyo wake unataka moja, lakini roho yake inamwambia vingine. Habari ya uhusiano wa siri kati ya Debora na Ibrahim unamfikia Alhaja Fatumat, mama wa Ibrahim. Mwanamke huyu mwenye heshima kubwa kijamii na kifedha anakuwa na hasira kubwa. Anaona Debora kama tishio ya heshima ya familia yake. Huyu mama kwa hasira anamkabili Debora na kumwambia kwa maneno makali na vitisho, akimwambia achane na mwanae mara moja. Ibrahimu anabaki mnyonge na mwenye maumivu makali sana. Wakati huo huo, mama yake anampangia ndoa na Hosea, binti wa mfanyabiashara maarufu. Shinikizo linamkandamiza kila siku, lakini moyo wake bado uko kwa Debora. Kama itoshi, Debora anapata ajali mbaya sana barabarani na kupelekwa hospitali akiwa hajitambui. Hakuna anayemjua na jina lake halijaandikwa. Anakaa wiki kadhaa katika hali ya koma huku dunia ikimsahau. Kwa upande mwingine, maumivu ya Ibrahim yanampeleka kanisani. Anaanza kuuliza maswali akitaka kuelewa maana ya imani ya Kikristo alikuwa akiiona kwa Debora. Jamaa sasa anabatizwa na kubadilisha dini. Alipewa jina jipya Daniel na sio Ibrahim tena. Uamuzi huu unamletea karibu na Mungu, lakini unamweka mbali na familia yake, hasa mama yake ambaye sasa anaona amepoteza mwanae kwa imani nyingine. Debora anaamka kutoka kwenye koma, lakini miguu yake haina nguvu. Daktari anamwambia huenda asitembee tena. Ingawa ni habari ya kuumiza moyo, Debora anakataa kukata tamaa. Sasa kuna muuguzi mmoja bwana ni mcha Mungu, anaitwa Elizabeth. Alimwambia Debora, Mungu anaweza kufanya zaidi ya daktari yeyote. Endelea kuomba, endelea kuamini. Lakini nyuma ya pazia, mama yake na Ibrahim anapanga njama za giza. Anamwonga daktari fulani ili amfanyie kitu kibaya Debora, yaani amfanye asiweze kutembea tena. Daktari alikuja na nesi mpya bwana. Nesi huyu anapewa jukumu la kumchoma sindano za sumu Debora taratibu ili kumfanya apooze kabisa. Lakini mpango huo unafichuliwa na Elizabeth pamoja na Jada ambao wanamuokoa Debora dakika za mwisho. Habari njema zinamfikia Debora kwamba ataweza kutembea tena iwapo ataendelea na mazoezi na pamoja na tiba. Anashukuru kwa miujiza hii, lakini moyo wake unavunjika anaposikia tetesi kwamba Daniel Amemchumbia mtu mwingine. Anajua huenda maisha yamemsogeza mbali, lakini ukweli ni kwamba Ibrahim au Daniel anampenda sana Debora. Alikuwa akimtafuta siku zote lakini hajawahi kumpata. Ibrahim akajua ukweli kwamba mama yake ndiye aliyepanga njama zote za kumdhuru Debora. Alimwambia mama yake, yani utake usitake, mimi lazima nimoe Debora. Siku ya harusi ilifika bwana, mshikaji alienda kufunga kanisani ndoa na Debora. Debora mdau kakaa kwenye kiti. Mamake Ibrahim kakaa nyuma kabisa. Hiyo siku ndo ambao Debora alisimama bwana. Ilikuwa kama muujiza, aliweza kutembea tena. Mamake Ibrahim aliona aibu sana. Ilibidi awafuate na kuwaomba msamaha mbele ya kanisa. Daniel na mke wake walimsamehe mama yao. Walimkumbatia na movie yetu kaishia hapo.